Maji wa DSS TV. Leo tuko mtaa kwa mtaa, lakini tuko katika mtaa wa Mageuzi. Na leo tumepata kitu hiki ambacho wewe kama mtazamaji tungependa ukifahamu. Je, mtaani kwako kiko kama hivi kilivyo mtaani kwa mtaa wa Mageuzi? Utakuwa nami Sadik Sanga, nyuma ya kamera utakuwa na Tito Barama. Tunataka tuzungumze na bibi. Bibi, shikamoo.
Marahaba bibi.
Asante. Tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi Giresi Muyangizi.
Asante. Bibi, wewe ni mkazi wa Tunduma kwa miaka mingapi mpaka sasa?
Mpaka sasa nina miaka 40.
Tunduma.
Na 40 na.
Aha. Okay. Kuna mpango wa serikali wa kusaidia watu wasiojiweza. Huu ushakufikia kwako?
Hata siku moja ndio mimi hapa katikati nilikuwa nashindwa kabisa hata chakula. Ndiye akajaga kaniokotaga huyu. Ndio nikaanza kumwelekeza nikasema, wenzangu wote wazee hapa wanapataga hela. Mimi akija mzee Magufuli lazima nitatafuta bajaji nitakwenda kusimamisha mkono.
Pengine unahisi ni wamewahi kuja kuandikisha hapa wale wa TASAF?
Wananiandikisha. Wakiniandikisha wanasema kesho kutwa ndio tutakuita. Amna mara nne yote.
Na ni nani ambaye huwa anakuhudumia sasa? Maana hizo hela ndo hazikufikii. Nani huwa anakuhudumia sasa?
Ni Mungu tu kama hivi. Akija mtoto wa mtu akinipa mbili, moja nakula hiyo. Kama wajanipa nalala njaa.
Mpaka wakati mwingine huwa unalala na njaa kabisa.
Nalala njaa.
Mpaka sasa hivi una uwezo wa kufanya huduma nyingine kama kuchota maji na nani?
Amuna miguu sina, woni fimbo.
Nani huwa anakusaidia sasa?
Miguu, macho, hao watoto. Hao watoto ni wa mama mmoja Msamaria mwema naye. Ndio anawatumaga kusema nendeni mkamsaidie.
Wito wako ni nini sasa kwa serikali, kwa hawa viongozi ambao wanahusika na hili jambo? Pengine kuna kitu ambacho ungetamani sasa ukiseme hapa na sasa hivi wanakusikiliza.
Mimi ni uhitaji wangu nasikitika kwa kusema wenzangu wote wazee wanapokea. Kwa nini mimi nisipokee? Nisikie eti kuna TASAF sijui.
TASAF ndio.
Wenzangu wanapokea, lakini mimi haha. Nicho kosa sielewi.
Pole bibi.
Sasa ndio nilikuwa huyu akakuta nalalamika na sasa jamani, wenzangu wote juzi juzi hapa wamepokea hela. Mimi sipokei. Wananiandika tu hela sizioni. Mimi akija Magufuli tu nitatafuta bajaji nitakwenda kusimamisha mkono nijitetee.
Hawa watu umewahi kufuatilia sehemu yoyote, labda kumtafuta mwenyekiti wa mtaa au diwani au kiongozi yoyote ambaye anahusika na haya?
Ni CCM. Juzi juzi hapa akasema wewe ni CCM, nikasema mimi ni CCM toka ukijana wangu. Akasema ho, afadhali ungelikuwa Chadema. Nikasema siwezi kubadili. Uwezi ukabadili dini toka kama uache dini yako yenyewe ulikuwa bado mtoto, uanze kwa uzee ubadili dini. Siwezi.
Kwa pengine kwamba unanyimwa hela hizi kwa sababu uko CCM.
Naona yeye wenyewe ndio hivyo. Mbona wenzangu wazee wa Chadema wanapokea wote?
Yaani wote wa Chadema wamezipokea hizo hela.
Wanapokea.
Mtazamaji wa DSS TV, haya ni mambo ya mtaani. Pengine umewahi kukutana na vipindi vingi vya DSS TV mtaa kwa mtaa, lakini hii unaona ilivyokuwa na uchungu wake. Inawezekanaje swala la siasa linaingiaje kwenye maisha ya watu? Na kama wako sawa, kwa nini bibi wamemsahau kiasi hiki? Tunataka tuzungumze na mjukuu, yeye analionaje hili na analichukuliaje, na ni huduma gani ambazo huwa anazitoa kwa kumsaidia bibi?
Naitwa Jennifer Raison Mwatia.
Wewe ndo unamsaidia bibi kwa karibu. Niambie changamoto ambazo huwa mnakutana nazo wakati huo unamsaidia bibi.
Ndio anasema nimsaidie, ila mimi namuonega huruma. Napenda nene nimsaidie kwa yeye ni ndugu yangu. Ndio.
Ni shughuli zipi ambazo huwa unamsaidia kwa ukaribu sana?
Kumwoshea vyombo, kumfulia na kumchotea maji na kumfanyia usafi ndani.
Changamoto ya chakula kwake ikoje?
Na ye ni mbaya kwake kula chakula nani. Chakula kwake yeye kinakuwa ni vibaya, wanamtenga peke yake.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu Selina Halinga.
Asante. Leo DSS TV tuko mtaa kwa mtaa. Tumekutana na bibi hapa. Analalamika juu ya hela za kusaidia watu wasiojiweza. TASAF anasema hajawahi kuzipata, lakini wanamwandika tu hajawahi kupata. Wewe hili unalifahamu kwa kiwango gani?
Kweli walikuja waliandikisha, lakini hatujawahi pata. Hata hapo mama hajawahi pata. Alikuwa anapata mama mmoja tu wa hapo, saizi amehama yuko Sogea. Lakini sisi wote hapa hatupati. Mama
Na wewe uliandikisha?
mimi sisi ni wajane, lazima hata hela hizi sisi zinatulenga. Hatuelewi, tunakuta wanapokea vijana tu, sisi wenyewe hatupati. Mama yule pale ndio huyo hajiwezi na miguu yako hapati.
Pengine unahisi swala hili liko kisiasa, labda wewe kwa sababu uko tofauti labda na chama ambacho labda kiko madarakani au chama kingine, unahisi kuna usiasa ndani yake?
Hatuelewi baba, manake wanapata wale wenyewe, tuseme kama upande huu wenyewe wanapata sana wale kama wenye siasa, lakini kama sisi hapa wengine wenye chama kama tawala ndio hatupati sasa.
Yaani nyinyi ambao mko CCM mnampati, lakini wa Chadema wanapata.
Wanapata hata vijana wengine wanapata. Utakuta mtu anajiweza tu, ana uwezo wake, lakini anapata.
Yeah, changamoto ambazo wewe tunajua uko karibu, utakuwa una nguvu kumzidi bibi kidogo, huwa unamsaidia kwa kitu gani sana ambacho unaona kweli hiki na mimi natakiwa kukifanya kwa bibi yetu huyu?
Watoto wangu ndio wenyewe wanakuja kumsaidia hapa, akipata tatizo akiwatuma, ndio mimi watoto wangu ndio wenyewe. Hata mtu mwenyewe alikuwa naye ndio mtoto wangu.
Aha. Mtazamaji wa DSS TV, bado tuko mtaa wa Mageuzi na hapa tumekutana na bibi mwingine, atajitambulisha kwa majina na tutaendelea na maswali yetu. Bibi, karibu. Kwa majina?
Jina naitwa
Mary nani?
Mary Tenson. Tunapokea ila tunapokeaga, nisiseme uongo, tunachukuaga, ila sasa mwezi huu ndio tulikuwa bado tunasubiria. Baba, nisiseme uongo, niseme sijawahi pokea, tunapokeaga.
Okay.
Baba.
Haya, tunashukuru, asante, tukutakia kazi njema.
Asante baba, karibuni.
Mtazamaji wa DSS TV, leo tulikuwa katika mtaa wa Mageuzi. Unaona vile ambavyo changamoto za bibi huyu wahusika, hili mmeshai kuliona? Je, wale wanaohusika sana kuandikisha majina ni waaminifu kiasi gani? Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine. DSS TV tunakwambia ulipo tupo, uendako tutakufikia. Mtaa kwa mtaa, kipindi hewani.